It means that 1 USDT equal 50 WOW.
Okay, how to start sasa? Yo, is mtoto mpya, so how to start? Click start. Yeah, click start. Sorry, wait. Go on Play Store quickly. Okay, after ukifika kwenye Play Store, click search here, search and search here. WOW Earn, yes, WOW Earn Wallet, like this, wallet, like this, and search. Okay, remember subscribe again, remember subscribe. Okay, yes, and here is this. Okay, for example, you see, mimi mtoto mpya tayari installed, yes, and wewe utafanya install and open. Alright, open quickly, open. Okay, after ukifika hapa sasa ni pale pale tumeanzia. Alright, so you will click start. Okay, click, wait a moment, network is going slowly. Okay, very good, very good. So ukifika hapa sasa utafanya create wallet, not import wallet, but if you want unaweza kufanya import wallet, but mtoto mpya naenda kufanya create wallet. Okay, nitabonyeza create wallet. After that I will put enter a new password. So na wewe utatia password yako. Alright, acha nitie password yangu. Okay, ukimaliza kutia password wanakuambia confirm password. Maana yake thibitisha password yako, kama ni umeitia mara ya kwanza eti itie mara ya pili. Okay, utaitia tena ile password ya kwanza. Okay, ukifika hapa sasa wanakuambia backup hizi passphrase. Alright, backup hizi passphrase, maana yake haya maneno uyaweke, uyaandike kwenye karatasi, uyasave mahali mbali mbali, kwa sababu ukiyapoteza access kwa hii mining or kwa hii wallet itakuwa imepotea. So after copy nitabonyeza continue. Okay, your wallet is ready, wallet is secure, successful. Alright, very good. So utabonyeza hapa panaandika, unapaona hapa panaandika chat with a friend or chat with a friend. So ukibabonyeza start your mining journey, you see start your mining journey, yes, like this. Okay, very good. So here panaandika bonyeza earn rewards, earn rewards, bonyeza. Okay, ukibonyeza earn rewards, yes, unaona hapa sasa tumefika ndani ya wallet. Alright, hii wallet yenyewe ina mining yake na token yake. Hiyo token sasa ni hii hapa inaita WOW. Alright, so unaona na hapa token zingine ni hizi ziko hapa. So wewe njoo ubonyeze hapa panaandika mining here, mining. So ukibonyeza mining, bonyeza panaandika manage my asset. Okay, ukibonyeza manage my asset, click hapa panaandika explore more rewards. Maana yake ni easy to invite, alright, like this. So utakuja ubonyeze, unaona hapa panaandika claim. Claim ni lazima ufanye claim zenye umefanyia mining, lakini unaona hapa wanatuambia eti tap to start mining. Alright, you will come. Ukimaliza kufanya mining, wakikupa masaa ukisubiria, utakuja kubonyeza claim, zenye zitakuwa claimable zitakuwa hapa, lakini just now unaona hapa kuna sufuri. Alright, si tutabonyeza hapa katikati panaandika start mining. Yes, tunabonyeza hapa katikati. Alright, tukimaliza kubonyeza hapa katikati, click hapa panaandika wallet, wallet here. Okay, wait a moment.
Okay, very good. Wait, kinazunguka. Okay, very good.
Bonyeza claim, angalie. So unaona hapa wanasema ban WOW pass or go to KYC. It means that read here, soma hapa, please complete KYC verification to unlock the WOW coin release future for the wallet. Click here, go to KYC and see. Okay, you see coming soon. The KYC verification features will be available soon. Stay tuned. Okay, maana yake wewe fanya mining, alright. Hii ni wallet ambayo ina token yake yenyewe, right? So that's why nakushauri na wewe uweze kuifanya kwa sababu unajua katika crypto kila chochote ni lazima tuwe na ushindi na kujaribu. So click okay. So acha nikuonyeshe kitu kingine. Yo, unaona logo ya click wallet? Yes, hiyo token yenyewe unaona token ni hii. You see? Token ni hii. Click kwa hiyo token. Here you can send and receive. Let me show you. Yes, send and receive, send and receive. For example, send like this. You see, you can send and receive, all right? And here you can receive and send, all right? So okay, rudi nyuma tena kitu kingine. So na hapa unaweza kufanya buy hii WOW token ili uweze kufanya nini?
Na kitu kingine, shuka chini, shuka chini.
Ili uweze kuihold au kuishika au ukaitia au ukaiweka katika hii wallet.
Unaona hapa kwenye wallet yani managing cryptocurrencies, upabonyeze uweze kufanya import token or add contract address for kufanya kuingiza token mpya.
Kwa mfano wewe njoo ubonyeze hapa panaandika swap. Even you can swap, no problem.
Unaona hapa sasa, unaona hizi ni tokens.
You see, you can swap.
Kwa hiyo bonyeza kwa hii plus,
You see, you can swap, no problem.
alafu kibonyeza kwa hiyo plus hapa unafanya select network.
Yani hii wallet, yani mi naona inajengeka vizuri, no problem, you can swap.
Hapa ukiselect network unakuja for example, acha nitie Atok.
So again, kitu kingine, ili uweze kumine vitu vingi, unaweza kununua hash rate.
Yes, Atok. Atok tena iko kwenye BNB Binance Smart Chain. Okay, unaona hapa tayari.
Kama again hapa kwenye mining.
So you see anyone can create tokens including account.
So ukibonyeza hapo kwenye mining, bonyeza hapa panaandika buy, or for example, let me show you here, stake your bond, wow, buy bot report win USDT. Okay, click kwa haka hapa juu, uko juu, and check. Click here on wallet. So after that, click here on wallet. Kama umesahau passphrase zako unaweza kwenda kuzichukua. Alright, you see, you will click here, view hizi passphrase, utaziona, uziandike kwenye karatasi au uzisave. Remember, if you lose your passphrase, you will never back in your wallet. Alright, it means that hautarudi tena katika wallet yako. That's why you have to save it. Alright, so acha nikuoneshe kitu kingine. Okay, sasa bonyeza hapa, hapa panaandika DApp, DApp, DApp. So ukibonyeza hapa panaandika DApp, unaona, sorry, unaona, bonyeza hapa panaandika WOW public sale. Unaweza kuinunua hii WOW ukaiweka kwenye wallet yako ili uweze kuihold. Let me show you. If you are ready, you can buy it. Alright, you see, look here, look here. Okay, very good. Kwa hiyo unaona hapa final round before charge, total amount raised ni hizi USDT. It means that 1 USDT equal 50 WOW.
Yes, unaweza kununua ukatia katika wallet yako. Inawezekana by chance of God ikapanda au hauwezi kujua kesho yake. Nobody knows all. Yaani cha kwanza mtu anajua yote ni Mungu. Okay, hapa unaona $1 inaingana na hizi 50. Yes, it means that, acha nikuoneshe hapa. Ukitaka kununua unaweza kutumia USDT kwenye Ethereum or BNB. Kama unataka kununua utakuja ubonyeze hapa panaandika BNB, hii Binance Smart Chain, bonyeze like this, kisha uje hapa utie amount USDT you want. You see, if $2, yes, $2, you see $2 you will receive, utapokea hizi 100 wow. You see, wow tokens you will receive ni hizi. Yes, minimum to buy is 10 wow. 10 wow I think is 0.2, I think. Let me check. Yeah, 0.2, you see, 0.2 USDT unapata hii wow. Okay, ukitaka sasa wewe for example connect, nani wallet yangu iko connected, acha nifanye connect disconnect, alafu nibonyeze connect. Let me connect, bonyeza connect. Okay, ukimaliza kubonyeza connect, shuka chini, bonyeza hapa panaandika connect ili uweze kununua, ukutanishe na wallet yako. Right? Okay, ikifika hapa connect wallet utabonyeza wow. Yeah. Ni hiyo wallet, hii wallet ya wow hiyo. Wewe ukitaka kununua hiyo wow ni lazima ushike ufanye deposit katika hii wallet, kama ni $2, $3 ili uweze kuinunua. Alright, wallet connected, wallet connected. Yes, wallet ni hii, alafu bonyeza connect like this. Wait confirmation, wait, wait, wait confirmation. Alright, wallet connected, you see. So if you want you can buy, unaweza kuzinunua au ukafanya mining kama kawaida. Okay, brothers and sisters, thank you so much. Ni mtoto mpya, remember subscribe and remember kuingia mapema. Mwenye ameingia mapema ndiye atafaidika mapema. Pia muendelee kutuombea Tanzania, hali sio shwari. Asanteni.